Niko na wageni kutoka OSHA. OSHA ni wakala wa usalama na afya mahali pa kazi, na kwa siku hii ya leo tumebahatika kuwa na Bi Joyce Bupe Mwambungu ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha sheria OSHA. Karibu sana.
Asante.
Lakini vile vile jirani yangu hapa niko na mhandisi Alex Ngata ambaye yeye ni mkurugenzi wa usalama na afya OSHA. Karibu sana.
Asante.
Kwa kuanza kwanza, nini jukumu la OSHA?
Jukumu la OSHA kwa kifupi ni kwamba ni washauri wa serikali juu ya masuala ya usalama na afya mahali pa kazi.
Kwa kirefu kifafanua.
Kwa kirefu nikifafanua ni kwamba katika kutoa ushauri huo tunaingia moja kwa moja kwenye maeneo ya kazi na kufanya kaguzi, lakini vile vile tunatoa mafunzo juu ya masuala ya usalama na afya mahali pa kazi na tunatoa ushauri juu ya usalama na afya mahali pa kazi.
Na sasa kisheria, Joyce, wewe ni mtu wa kwenye sheria. Kisheria kwamba unaendaje kumkagua? Unakuja tu ofisini kwangu pupu, mimi ni OSHA nimekuja kukagua.
Hapana, hapana. Kisheria kwanza kabisa kinachotakiwa kufanyika ni usajili, na ukiangalia sehemu ya 3 ya sheria inaongelea usajili tu, sheria ya afya na usalama mahala pa kazi, sheria namba 5 ya mwaka 2003.
Sheria ipi?
Kifungu cha 16 kinasema kwamba kila mwenye sehemu ya kazi lazima ajisajili na wakala. Kwa hiyo kufanya usajili ni jukumu la wewe mwenye mahala pa kazi, na hiyo inamwezesha sasa mkaguzi mkuu aweze kufahamu uko wapi, unafanya nini, anaweze kukuletea huduma. Na huduma tunazotoa ni kukagua ili kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara yatokanayo na kazi, ajali zitokanazo na kazi, au tunakushauri jinsi gani ya kuziondoa kabisa. Lengo ni kwamba ziondoke kabisa, lakini tunashauri namna gani ya kuzipunguza. Hivyo basi ukishajisajili sasa ndio mkaguzi mkuu ataweza kufahamu wakaguzi wepi waje sehemu yako ya kazi na ushauriwe, kwa sababu ile fomu utasema wewe unafanya kazi gani, una watu wangapi, mnatumia kwa mfano kemikali zipi. Kwa mfano mama anaotengeneza nguo atasema kemikali wanazotumia na vitu kama hivyo. Unaweza hata ukasema kama kuna mlemavu. Kwa hiyo mkaguzi ataangalia ile fomu yako, mkaguzi mkuu, na kutuma wakaguzi mbalimbali ambao watakushauri kulingana na mazingira yako, kwa sababu sheria inasema mahala pa kazi ni sehemu yoyote mtu anapojipatia kipato. Kwa hiyo basi wakaguzi nao itabidi waendane na aina ya kazi unayofanya kuwezesha watu wajipatie kipato.
Ni wakati gani huyu mfanyabiashara anatakiwa kujisajili?
Sheria inataka kwamba mtu ajisajili haraka iwezekanavyo ndani ya siku 7 awe amesajili mahala pake pa kazi, maana atakuwa baada ya kuanza shughuli, ndio maana atajua na shughuli gani, ana watu wangapi, na atakuwa na anwani ambayo itamwezesha mkaguzi kutuma wakaguzi kuja kumwangalia pale.
Baada ya kufungua hiyo ofisi yake? Watu wanajisajili kama inavyotakiwa?
Wapo watu wanajisajili. Kwa mfano katika rejista yetu kuna zaidi ya watu makampuni waliojisajili, sehemu za kazi tunaziita zilizojisajili zaidi ya 5,000. Zaidi ya 5,000. Hao ni watu ambao utamaduni tayari ushajengeka kwa afya na usalama sehemu zao za kazi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa OSHA kwenda kuwashauri kulingana na mahitaji yao.
Nilikuona umeguna niliposema kwamba watu wanakuja wanajisajili. Ukafanya
Ni changamoto kama mkuu wa kitengo cha sheria alivyosema, hapa pana changamoto. Wakati sheria inatoka kwa mara ya kwanza mwaka 2003 ilitoa grace period miezi 6, watu kwa hiari yao wenyewe waje wasajili wale wenye sehemu za kazi. Lakini kama alivyosema ni kama naweza kusema ni 1 ya 3 ya sehemu za kazi ambazo tunazo. Kwa hiyo 2 ya 3 bado hawajaja kusajili kwetu, ni tatizo. Kwa sababu katika nchi nzima ambapo tunakadiria maeneo ya kazi ni zaidi ya 50,000, unaambiwa ni kama 5,000. Sasa unaweza kuona watu ambao wamesajili kwa hiari. Sasa kuna tatizo hapa.
Na unadhani ni kwa nini watu hawajisajili?
Nafikiri inawezekana either uelewa mdogo kwa nini aje asajili kwetu, kwa sababu kama amepata leseni BRELA au amepata kibali kutoka CRB, anaendelea na shughuli zake. Yaani nafikiri kwa nini niende nikasajili tena Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA. Labda uelewa ni mdogo, lakini tumekuwa tunajitahidi siku zote kutoa hizi elimu. Kwa nini waje kwetu kusajili, ili kusudi tujue uko wapi na unafanya kitu gani, tuweze kutengeneza programs za kuja kukutembelea, kukagua na kukushauri. Lakini watu wengi nafikiri uelewa mdogo, inawezekana.
Mnatumia mbinu gani sasa kuhakikisha kwamba huo uelewa mdogo mnawajengea uelewa wananchi?
Kama nilivyosema, kuna seminars mbalimbali ambazo tunatoa kupitia vyombo vya habari, lakini vile vile tunatoa mafunzo mbalimbali wakija pale, kwa sababu sheria inataka hizi sehemu za kazi zote ziunde kamati ya usalama mahali pa kazi. Wakati wakiunda hizo, wale watu lazima waje wafundishwe majukumu yao wakiwa kwenye maeneo yale ya kazi. Kwa hiyo tunatoa.